Hapa ndio natoka Central Police. Nashukuru sana jeshi la polisi Tanzania kwa kunipokea vizuri na kunisikiliza, kwa sababu hili ni suala la mtu kumchafua mtu mwingine kwa faida zake binafsi za kibiashara. And I'm not the only victim here. Amekuwa akifanya hivyo watu wengi maarufu, yaani anatengeneza story, anahoji watu, anakata sauti, anaunganisha vipande so that ile story mtu anaposikiliza anajua kwamba ina ukweli. Yani amefika kwenye hiyo level of kuumiza wengine na anaamini ya kwamba hachukuliwi hatua yoyote, na anawaambia watu hachukuliwi hatua kwa sababu yeye mume wake ni polisi. Na nafikiri hata Jacqueline Wolper aliwahi kulalamika issues za Maimartha. Personally, I've chosen to remain silent for a very long time out of respect for my profession. Nimekuwa tu nalalamika nalalamika, lakini sijawahi kumchukulia hatua. But I have a family and a brand to protect. However, my silence has continuously been taken as an opportunity to spread false, spread damaging and defamatory information ambazo amekuwa akizifanya. And she's actually using social media across the social media, like that is her go to go. You understand? Na amekuwa akifanya hivyo toka anafanya kazi Clouds, amekuwa akiniandika vibaya mpaka nilivyokuwa ninaenda kufanya kazi Wasafi Media, nilivyokuwa nafanya kazi alikuwa akiniandika vibaya. I am specifically addressing Maimartha kwa sababu yeye huwa anaita hadi media kuniongelea mimi vibaya. Ushahidi upo kwenye mitandao, na for a long time anatengeneza content ambazo zinakuwa na target aimed at damaging my reputation. Anataka ku damage my reputation. Akiona niko karibu na watu naofanya nao kazi, wafanya biashara wakubwa, anatafuta njia za kuniharibia image, you understand? Na hata baadhi ya party ambazo amekuwa akiattend akiitwa kama MC, amekuwa akiniongelea vibaya makusudi, intentionally, so that she can like people can talk about her. Sasa when she talks about herself nobody listens. Kwa hiyo yeye target yake hiyo kuharibia, kuchafulia, I mean kuchafulia watu, na anasema mume wake ni polisi, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo ni kama vile there's a protection over her. Tuko kwenye serikali yetu ya awamu ya sita, mama yetu, rais wetu kipenzi kabisa Samia Suluhu Hassan. I've been saying how much I love the president because kuna fairness kwenye kupata haki yako ambayo tumekuwa tumeiona. But additionally, kuna hiyo public claims ambazo zimekuwa zikitoka kwa watu wengi maarufu kwamba wanaenda kumfungulia kesi na mara nyingi hachukuliwi hatua kwa sababu mume wake ni polisi. Hizo ni public claims, siwezi kuzithibitisha, but personally nimeamua ku stand on this kwa sababu kwanza this story is all lies. Yani I've never dated, I've never had any feelings for huyo DJ Affleck sijui. Even issue ya simu, mimi nauza simu, ninakuwaga na simu au laptop. Watu wengi sana wanafahamu hicho. Kwa mtu ambaye anakuwa na matatizo ya simu, nitampa simu, atailipia kidogo kidogo. Na hata nilipokuwa Central Police nimeonyesha miamala ambayo Affleck alituma mara tatu tu. Alituma 150,000, akatuma 90,000, akawa anatuma hela kidogo kidogo, na ile simu nilimpa, kulikuwa na muda maalum wa kuilipa. Ilipita zaidi ya miezi 6, ikanafika mwaka animalizie hela. Nikaweka udada na undugu pembeni, nikaenda kufanya hivyo kumripoti. Ile barua ndo ilifika pale kwamba anatakiwa kufika, na ile barua ilipofika akaambiwa unatakiwa uenda polisi. So kuepuka hizo ishu za kuchukua vitu vya watu, mrudishie mtu wa watu simu yake, kwa sababu umepitiliza. Mbona wengine huwa wanalipa, hapa akiwapa simu. That is what really happened. Mimi sijai kumwonga mtu, sina mentality, sina tabia ya kumwonga mwanaume kitu chochote. Mimi Diva, if mtu yoyote ananijua atagundua kama mimi ni mtu ambaye kama wewe, you're my friend, I will support you, I will spoil you, I will be there, you understand, for you. Hata mimi, hata dada yangu kazi nikienda shopping namnunulia vitu, hata rafiki zangu, like I'm like that. Sasa naona pia kuna the media industry is on a shake, financially, si ndio? Kwa watu wana force kufanya vitu au kuzungumza vitu for the sake of them getting attention, ili wapate matangazo ya mitandaoni ya bei rahisi na ya bei ambayo sio rahisi, yani na mtu ambaye wanasema kabisa kwamba hapa ili tuende tu trend, ili tufuatiliwe views, comments and likes, tumeongelee Diva vibaya. And there's this thing that that woman has na watu wake kwamba Tumwongelee vibaya, tumtafutie story, na anatengeneza story makusudi, intentionally, to create all that chaos that you see on the social media, ili watu wasome, wengine watukane. And it is very sad to see that people ambao wako kwenye biashara hizi za mitandao wanaona that is another way of promoting, like tumtarget mtu fulani, tumseme, hata kaa kimya, atajibu pale pale. Baada ya hiyo posti utaposti matangazo. For this reason I call upon my, like, I was like, no, I can't do this anymore. I can't keep on staying quiet. Kila siku naharibiwa jina. Alafu mimi I have a husband who is not from Tanzania. My man is from Germany. He's living in America. And these people who always talk about AI, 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 like, I don't follow their trends with my man is AI. Like, ni ushamba kwamba yani mtu hawezi kumdate foreigner ambaye ni sio Mtanzania. Mbona kawaida tu, like, it's very normal. For you, Matukio, I love the fact that you called me to address this issue ya uongo kabisa, imetengenezwa na hata ukisikiliza ni watu wanatafuta attention kwa sababu labda wanataka kuintroduce jina lao, kitu chao, so wanamtumia Diva. For this reason, I call upon the relevant authorities to ensure accountability. Lazima awajibike Maimartha. Hii kwamba mume wake ni polisi awe protected, ndio maana nimemtaja hadi rais, nimetaja mamlaka husika, kwa sababu amezidi kuchafua watu kwa kutumia journalism. Journalism is not about defaming people, it's about kuongea vitu ambavyo vina pia mipaka vile vile, kwa sababu everybody knows, like, kuna mipaka kwenye journalism. You can't just go against journalism ethics just because unaingiza kipato cha matangazo, kwa sababu tu sasa hivi kwenye media kuna uhaba wa malipo. Kwa mtu unaona kwamba utengeneze content umharibia mwingine kweli? No. Kumetoka bilioni 2, Mama Samia ametoa bilioni 2, 2 billion, kwa ajili ya kuwezesha online media na content creators. If you create your own content vizuri, sidhani kama inaweza ikakusababishia watu kila siku wawe na mvutano na wewe. So I love my country, I love my president, napenda serikali yetu and I am grateful nimepokelewa vizuri, nimesikilizwa vizuri na I'm sure haki itatendeka. Kwa wale ambao wanakubali na kuzientertain hizi cyberbullying, you need to say no to these guys. Si pia ni binadamu. I have a father. I'm a media personality who was well respected outside the country. That is the reason I have awards, right? Mwaka umeanza na tuzo tayari mbili. Recognition across Africa. Lakini pia ni mtoto wa mtu, eh? I have a daddy, na my dad is always sending me all these things going on the social media. I have my little sisters and brothers. They respect me. If you don't respect or choose to respect, not to respect people kwa sababu zako za kibiashara za kuwachafua, that is on you. This person ana watu mashabiki wanaompenda hivyo hivyo, wanaomrespect hivyo, ambao they value. You understand? Anachokifanya na watu waache kuamini everything that they see on the social media, kwa sababu ukimwona huyo Affleck na mimi mbingu na ardhi, wa nini mi vitoto vitoto vidije hivi vichafu chafu ya nini? It's not my thing. And I respectfully call upon the government of Tanzania and Tanzania's police force to carefully monitor and address a situation like this to ensure that at least cyber and communication laws are respected. Kwa sababu tunatumika sana kudhalilishwa watu maarufu na watu wengine kama Maimartha wanatumia hiyo njia kudhalilisha wengine kwa sababu zake binafsi, binafsi in Swahili, eh? Binafsi. All right. And I believe that no individual uses position or because she's saying like, oh, mume wake ni polisi hawezi kufanya chochote. I believe no individual uses position, relationships, or government institutions as protecting to conduct online harassment or defamation. So that was a strict harassment. Me, my husband called me from US. He was freaking out, like, kwa sababu anajua hivyo vitu anatumiwa na watu wake ambao wako hapa Tanzania. You understand that? So as a diva, as the best female media award winner, a businesswoman, a wife and a daughter, I have built my name through hard work, guys. I have built my name through discipline and professionalism, and I've been working really hard. Sijawahi kuamka mimi kumzungumzia Maimartha. I've never built my success by destroying other people's lives and brands. From now on, I will not remain silent when my reputation is being disrespected. The boundaries must be respected. Hiyo moja, lakini pili na ya mwisho kabisa, because I'm about to drop this, hichi ninachokiongea sababu ni ofisini kwangu hapa. So I'm just saying kwamba Ifike kipindi tuache kuentertain watu design ya Maimartha, wachukuliwa hatua za wazi kabisa, sababu sheria iko wazi inajieleza. Yes, kwa nakushukuru sana Matukio kwa sababu you choose to stand on the positive side of you being a journalist by doing, you balance the story. You just can't wake up, accuse someone and create defamatory statement and posting things on the social media kwa sababu ya faida zako za kibiashara. Nashukuru you did this. I really appreciate. You have no idea how much I really appreciate this. So thank you so much, na mimi naendelea kufuatilia kujua hatua gani itafuata dhidi ya Maimartha. Thank you so much and I'm wishing you a good time. Eh? Have a good time and take good care of yourself.